Na wiki nyingine na time nyingine tena tunakutana kwa ajili ya ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, na leo katika zile story kubwa ambazo zimetrend pande mbalimbali duniani bwana.
Of course, miongoni mwa story kubwa leo zinatoka hapa hapa Tanzania. Stay tuned kwa ajili ya hukumu ya Elizabeth Lulu Michael. Kama ambavyo unafahamu, mahakama ilitangaza tarehe 13 Novemba 2017 watatoa hukumu. So hiyo story tunayo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Lakini pia Young Killer anasema kwamba amesikitishwa kinoma, hajachangia katika harusi ya mshikaji wake Dogo Janja.
Hey!
Kwa nini sijachanga harusi ya mwanangu? Unajua? Kwa nini sijamchangia mwanangu harusi yake?
Yes, maana kwenye KKM kutoka katika mitandao leo ni Dr.
Yes.
Louis ambaye of course hii video imeigizwa na Idris, miongoni mwa issues ambazo zilitrend wiki iliyopita kinoma katika mnada fulani hapa Dar es Salaam.
Aha.
But anyway, watu walitake advantage ya issue ambayo ilitokea pale na kutengeneza video fupi. Jote alifanya kwake na Mboto alifanya kwake, ila Idris
Yes, ila Idris ametisha zaidi kama milioni 900 inapendeza.
of course, kama hii story ilikupita basi unaweza ukafuatilia in deep zaidi ni kujua kwa nini Idris aliigiza hivi. Lakini kama ni mtu wa mitandao ya kijamii, kama ni mtu wa Instagram au Twitter au Facebook, basi utakuwa umeshakutana na baadhi ya video za huyo mzee, of course akitoa beat yake katika kununua nyumba fulani, only that hakuwa na mkwanja wa kutosha wa kutoa ili kushikilia nyumba hizo, na akatangaza kwamba mnada utarudiwa.
Lazima utakuwa unajua. Yeah. Da, da.
But anyway, Idris killed it na enjoy hii video.
Yona mbele. Milioni 700 kwa mara ya kwanza.
Naweka 800.
Anaweka 800 hapo. Milioni 800 hapo. Hela.
900 sasa hapo itapendeza.
900. Milioni 900.
Asante sana kwa ambao endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama unakumbuka Oktoba tarehe 26, mahakama ya kanda ya Dar es Salaam walisema kwamba Novemba tarehe 13 watatoa hukumu ambayo ni ya kesi ya Elizabeth Lulu Michael ya mauaji bila kukusudia.
Yes.
Na pamekuwa na fever kinoma kati, pamekuwa na homa kubwa ya siku 18 watu wakiwa wanasubiri hukumu ya Lulu itakuwa ni nini.
Yeah.
Mwana bana, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tuliweka kambi pale mahakamani kupata kujua kile ambacho kimejiri kuanzia asubuhi mpaka muda ambao watatoa hukumu, na of course tunayo yote muda huu.
Yes.
Mwigizaji Elizabeth Michael Lulu ametupwa jela kwa miaka 2, hukumu ambayo inaanza kutekelezwa tangu leo. Lulu amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela baada ya kukutwa na hatia ya mauaji bila ya kukusudia aliyoyatimiza kwa mwigizaji mwenzake Steven Kanumba. Jaji Sam Rumanyika amesema kuwa mshtakiwa alijikanyaga kipindi akitoa ushahidi wake wa utetezi na ushahidi wa kimazingira unamtia hatiani Lulu kwa hoja kadhaa, ikiwemo yeye Lulu kuwa ndiye mtu wa mwisho kuwa na marehemu tena wakiwa na ugomvi. Huku nikimnukuu Jaji Sam Rumanyika alisema, mshtakiwa katika maelezo yake hakueleza kuwa marehemu alianguka au la wakati anamkimbiza, na maelezo ya Dr. Josephine Mushumbusi siyo maelezo ya cheti cha hospitali na hayakuwa na hadhi ya nyaraka ya hospitali. Na baada ya kutoa maelezo hayo, nyundo ya Jaji Sam Rumanyika ilitiririsha machozi ya Lulu kwa kumhukumu miaka 2 jela. Baada ya hukumu hiyo, wakili wa Lulu Peter Kibatala amesema kuwa watakata rufaa juu ya adhabu hiyo iliyotolewa na mahakama.
Tutakata rufaa, lakini hatua ya kwanza ni kuomba dhamana wakati tunasubiri rufaa isikilizwe.
Hukumu si no, hukumu mmeisikia. Hukumu mmeisikia. Mimi kazi yangu ili mimi sio msemaji.
Okay, wakili amesema anataka kukata rufaa.
Sio msemaji wa ni haki yake kukata rufaa, ni haki yake kukata rufaa.
Lakini baada ya hukumu hii, moyo wa Mama Kanumba ulirejewa na uchungu wa uzazi na akafunga safari ya moja kwa moja kumuona mwanawe Kanumba makaburi ya Kinondoni.
Naamini naenda kumzika akapumzike kwa amani. Asanteni jamani.
Na hapo ilifanyika sala takatifu mbele yake.
Baba, tunakutukuza tukisema ni asante.
Asante juu ya kuondokewa na mwenzetu huyu, maana Mungu, maandiko yako matakatifu yanasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi.
Kama familia tunasema tunamshukuru Mungu kwamba jambo hili mwisho wake limefika tamati. Lakini pia ninawashukuru wote walioweza kujumuika katika kutupa kampani katika movement zote zilizofanyika toka kesi inaanza na mpaka sasa tuko nao hapa, baadhi ya wasanii na washukuru wote sana walioweza kuungana nasi. Lakini pia naweza nikasema mama tuzidi kumwombea kwa sababu ni mtu ambaye yeye bado yupo moyoni. Lakini pia na sisi kama familia, basi watu walio karibu nasi, wapendwa wetu, tuzidi kuombeana, lakini tuna imani ipo siku tutakutana naye marehemu Steven Kanumba.
Utakuwa ni usiku wa kukesha na machozi ya majonzi na majuto kwa Lulu. Usiku ambao hatohesabu miezi, wiki na siku, bali atahesabu kila sekunde ya mshale wa saa kwa miaka miwili mfululizo.
Bana, utajisikia vibaya sana pale ambapo mshikaji wako atafunga ndoa au kufanya harusi bila kukufahamisha au kukualika hata kukupa nafasi ya kumchangia, si ndio?
Yes, lakini pia kuna wengine ambao hawapendagi kuchangiwa, wanafanya kila kitu wao. Hii imetokea kwa Dogo Janja. Bwana Young Killer amesema amesikitishwa sana na kitendo ambacho kimemfanya yeye ashindwe kumchangia mshikaji wake hela ya harusi, ule mchango wa harusi ambao ngoja ni kusupport, hata mimi the end of the day utakuja kunisupport.
Umeona bana?
Sasa bwana Dogo Janja na Irene Uwoya naona aliamua kufanya tu ya kwao, wakachangisha hela zao wenyewe wawili. Unajua wala wanamkwanja.
Ah, of course they got money, man.
Eh.
It's crazy, but kama ambavyo unafahamu Dogo Janja, Young Killer na Young Dee ni watu ambao wanatajwa kwamba kila siku hawaelewani. Umeona bana, wana kabifu yao kadogo kanaendelea mtaani, ila Young Killer naona alikuwa yuko tayari kuweka hicho kibifu chao pembeni na kujumuika na Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya katika ile siku yao muhimu, but hakupata nafasi hiyo.
Aha. Yes.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Msodoki the Sun.
Kilichoniuma ni kwa sababu, yani, kwa nini sijachanga harusi ya mwanangu? Unajua? Kwa nini sijamchangia mwanangu harusi yake? Hicho ndo kilichonipenda, lakini all in all mimi nimefurahi kwa sababu ni kitu kikubwa kwa upande wake. Lazima apate furaha yake. Kile kitu ambacho kinamfanya yeye awe na furaha lazima akimake ili maisha mengine yaweze kuendelea. So hivyo ndio kilitokea, but mi pia ni mmoja kati ya watu ambao nilipewa surprise hivyo, lakini nilikuwa nafahamu kwamba wana mahusiano.
Ulikuwa unafahamu kwamba ana mahusiano Irene Uwoya na Dogo Janja?
Ya, nilikuwa nafahamu kwa sababu Janja mimi ni mwanangu na tumekuwa tukizungumza vitu vingi, nilikuwa nafahamu, lakini kuhusiana na zoezi la kuoa, ndoa, mimi nilikuwa sijui chochote. Yeah. Na baada pia ndoa kutokea, baada ya zile picha picha, nakumbuka alinipigia kuna siku ndo tukaongea naye akaniambia yuko honeymoon. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa sababu mimi ni mmoja pia wa watu ambao wamesurpriseiwa. Nimesurprisika na hiyo tukio. Inabidi nimwamini kwa sababu yeye ndo kaniambia. Japokuwa mimi mpaka kuna mstari wangu kwenye wimbo wangu nishakwambia usisikie la kuambiwa hata kama nimesema mimi, hata kama mkisema nyinyi siwezi kuamini, kwa maana mjini ni mjini, wewe ni wewe, mimi ni mimi. Kwa hiyo tusiamini sana maneno ya kuambiwa. Unachokiona ndo vizuri ukiamini. So kwa kuwa kaniambia yeye mwenyewe, naweza nikaamini, lakini nipo 50-50, ila naamini kwa kuwa kaniambia yeye.
Nisipovuja jasho alokuwa nyuma yangu atakula wapi? Hapo ndo naamini kwa mwenye huruma naga bahati.
Swala la udogo na ukubwa mimi sitaki kuamini katika hilo, kwa sababu naamini mapenzi hayana sekta hiyo. Mapenzi ni maridhiano baina ya pande mbili, na mahusiano mengi ambayo duniani sasa hizi naona yana trend ni mapenzi ya watu wasiolingana. So hiyo kwa mimi haikunisurprise kwa sababu nilikuwa najua Janjaro na Mwana ni wapenzi.
Siwezi kushiriki kwenye dhambi yako, iba ukatwe mikono kisha ule kwa macho. Nisipovuja jasho alokuwa nyuma yangu atakula wapi? Hapo ndo naamini kwa mwenye huruma naga bahati.
Yes bana, kila mwanzo wa wiki huwa tunakupa nafasi ya kukumbusha kucheza Tatu Mzuka and to make that money and to make that dough. Of course, huwezi kujua bahati yako inaanguka siku ipi kuanzia mwanzo wa wiki mpaka mwisho wa wiki. Hapa katikati una nafasi ya kutengeneza mamilioni ya pesa kupitia
Tatu Mzuka.
lakini pia kila weekend ufahamu kwamba kuna mtu ambaye anajishindia mamilioni ya pesa kupitia Tatu Mzuka. Haijalishi amecheza mara ngapi, as long as ameweza kucheza kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, basi ana nafasi kubwa sana ya kushinda mamilioni ya pesa mpaka milioni 110 kutoka Tatu Mzuka.
Yeah.
Cheza na ushinde. It's very simple. Kucheza Tatu Mzuka unahitaji kwanza uwe na simu yako ya mkononi na iwe na zaidi ya kiasi cha shilingi 500 kwenye simu yako, kwa sababu unaweza kucheza kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Moja kwa moja unachagua of course unachochezea. Kama unatumia Vodacom basi unalipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill, alafu unaweka namba ya kampuni.
Yeah. 555111.
Moja kwa moja unapata nafasi ya kuchagua zile namba zako tatu za bahati, zikawa ni 464 bila kuacha nafasi, unaandika EATV, unakwenda kuchagua kiasi chako cha pesa ambacho ungependa kuanza nacho. Of course mwanzo wa wiki unaweza kuanza na kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 10,000 hapo katikati, jiachie wewe mwenyewe, au sio?
Aha. Yeah.
Anza na 500, mchana 1000, jioni 1500, unakuwa umeweza shilingi 3000 mara tatu, Tatu Mzuka unaweza kushinda pia mara tatu, right?
Yo.
Fanya hivyo afu kachagua kiasi chako cha pesa ambacho ukipenda kucheza, play and win Tatu Mzuka.
Mi nadhani kwamba ya Kiuchila na Patoranking, yaani haina faida yoyote kwangu kwa sababu nyimbo yenyewe haijakiki wala haijaiti mjini. Kwanza watu wengi hawajaisikia. Tumesikia tu collab imefanywa lakini hatujasikia akafanya nini.
Madee aliboa sana. Ukiangalia ile kolabo yake alionyesha katuni, yani hatukuelewi na kwamba hatuelewi chochote kile.
Madee na Tekno. Kwanza sijaelewa kabisa kutokana na yenyewe katuni katuni zile, yani haieleweki, you know?
Haina ubora, afu vile vikatuni katuni vile sijavifurahia, sijaipenda. Bora angefanya na msanii wa hapa hapa Bongo kwenda Nigeria.
Siona kikasoro mwanyaka kichochoro mikongo wendomboro. Sio na kikasoro mwanyaka kichochoro mikongo wendomboro.
Bana, asante sana kwa ambao unaifuatilia ENEWZ from Monday to Friday. Pia endelea kucheza Tatu Mzuka na ushinde, inaweza kawa ni bahati yako siku yoyote. Watu wanashinda kutoka kwenye mikoa tofauti Tanzania, Mtwara, Dodoma, Arusha, Moshi, wanashinda kuanzia milioni 1, milioni 2, 3, 4 mpaka milioni 60 mpaka milioni 110.
Yeah. Tini, mia.
Nafasi ya kwako kucheza Tatu Mzuka na kushinda, na kama ambavyo unafahamu mara nyingi sana unaweza ukajaribu hata shilingi 500 na kaibuka mshindi mara 200 hicho kiasi ambacho umecheza. So Tatu Mzuka, cheza na ushinde. Anza kwa kuchagua, of course, kama unatumia Vodacom unalipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo basi unachagua kulipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555, unakwenda moja kwa moja kuchagua zile namba zako tatu za bahati ambazo kawa ni 464 bila kuacha nafasi, unaandika EATV, unachagua kiasi chako cha pesa kuanzia shilingi 5,000, 6,000, 7,000, 8,000.
Yeah. Lipa bill. Aha, 111. Leo umewachagulia. Okay?
Play and win, cheza na ushinde. Jaribu na bahati yako zaidi hata ya mara tatu mara nne kwa siku, kwa sababu Tatu Mzuka imekupa nafasi ya kipekee ya kucheza mara nyingi uwezavyo ndani ya masaa 24.
Na nne, yes.
So it's up to you to play and win. Cheza na ushinde. Mimi naitwa Sam, hii ni E News.
Mimi naitwa Suzy.
Yes man, unaweza kumcheck, she's on Instagram.
Susan Beta TZ.
We on Facebook, facebook.com/eatv.tv. We on Twitter pia kupitia EastAfricaTV.
Sasa hivi ni time ya Hello 5. Bwana wepo anaitwa Rahma Thabit, anasema anapatikana Kasulu. Salamu zake zimwendee dada yake Kudra ana kakake Med, bila kumsahau Suzu. Ujumbe, elimu ndio kila kitu. You're right baby. Bwana mwingine ameweza kusema hello, mimi namwambia hi. Jina lake anaitwa Sofia Boniface kutoka Arusha Aitan. Anasema anapenda kutuma salamu zake kwa baba, mama yake na mdogo wake wote waliopo Dar es Salaam. Ujumbe, anawapenda sana. Hello. Alright bwana, wepo ameweza kusema habari zenu ENEWZ, mimi namwambia tuko poa. Anaitwa J Beatus kutoka Kibamba, anapenda kuarusha rafiki zake Barrick Lighton, Humphrey Stephen, Eric Dea na Timotheo, wote wakiwa Yombo Vituka. Ujumbe, ENEWZ ni zaidi ya burudani. Hey!